Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Ukienda mbali, swala la Israel utaliona refu, limekwenda mbali kabisa. Juzi nilikuwa nikizungumza kuhusu baadhi ya viongozi labda kuwa blackmailed, wanaweza kufanya yale, kama nilivyokuambia hapa awali kuwa Uingereza kaisha pigwa mkwara. Israel anamwambia kuwa sisi tuna taarifa zako nyingi, yani tunaweza, licha ya kuwa Israel inauza zaidi silaha kwa silaha zake, mfano za masuala ya kisayansi, masuala ya droni, vifaa vya kijasusi. Israel inauza zaidi kwa Uingereza. Maanake kwa kama Uingereza itakata, maanake Israel atapoteza pesa nyingi kutoka hapa ikiwa itakuwa vile. Lakini Israel wanamwambia Uingereza kuwa kama utachukua uamuzi huo, sisi tutajua tutafanya nini. Leo hii kuna taarifa moja kuwa kuna wanaharakati wa Uingereza waliuawa ndani ya Gaza, waliuawa ndani ya West Bank, walivyouawa ndani ya Palestina, walivyouawa wanahabari, wanaharakati wa Uingereza wenye uraia pia wa Uingereza waliuawa. Sasa vyombo vya habari kadhaa vikaripoti kuwa ujasusi wa Uingereza ulihusika kuwa jasusi, ikaipa taarifa Israeli ikafanya kitu ambayo ni kashfa kubwa kwa Uingereza, ambao hivi sasa taarifa ndani ya Uingereza imelazimishwa itolewe, lakini wamekataa kutoa hiyo taarifa na uchunguzi huru ambao ufanyike. Sasa dunia imeamua kupokea taarifa ya upande mmoja. Alichokuwa anakisema Riyad Mansour ni hicho kuwa kwa nini msilazimishe wanahabari kuingia, licha ya kuwa Netanyahu jana wakati anazungumza na vyombo vya habari anasema kuwa wataruhusu wanahabari kuingia wa kimataifa. Aminini na waambia, wanahabari wataoingizwa ni wale wa mashirika ambayo always hayaaminiki duniani, mashirika ambayo ndani yake yana uzayuni ndio wataoruhusiwa, lakini wanahabari huru kuingia hawawezi kuruhusiwa kuingia kwenda kuchukua hali halisi ya Gaza ilivyo. Sasa katika hili kuna jicho moja huwa tunaliona na lingine tunalitazama upande wa pili. Baadaye nitazungumza zaidi kule YouTube hili swala. Hapa nitalieleza kidogo, lakini baadaye nitalizungumza kiasi kule YouTube. Mliniletea hii taarifa, kuna watu mmenitumia, niliiona, lakini mimi niliiona kabla, kwa sababu hii taarifa haikutoka juzi. Sikutaka kuizungumza kwa sababu juzi nilizungumza taarifa ya Mohammed bin Salman kutajwa kwenye gazeti la The New York Times kuwa na uhusiano na Jeffrey Epstein. Tayari watu wenye mihemko yao ya kidini ambayo hata huwa hawachuji kutumia akili zao sawasawa, wakaichanganya vitu vingi sana. Ninapomtaja Mohammed bin Salman namtaja Crown Prince, sijahusisha. Nilipomtaja kuwa huyu ni msimamizi wa misikiti miwili mitakatifu. Okay, huyu ni msimamizi wa misikiti miwili mitakatifu. Kwa mujibu kiongozi mkuu wa Saudia ndio anayesimamia Haramaini Sharifain, misikiti miwili mitakatifu Maka na Madina, ndio atakuwa anasimamia. Sasa vipi mtu ambaye ana dhamana ya kusimamia misikiti miwili mitakatifu anatajwa kukutana na mtu ambaye ameripotiwa kwa ushahidi kuwa kujihusisha na kashfa mbaya za ngono kwa watoto wadogo, akiuza, akifanya nao biashara, na mtu huyo anasema kuwa huyu msimamizi wenu ndi rafiki yangu sana, huwa anakuja kwenye palace yangu. Kwa nini tukisema iwe nongwa? Kuwa tuache kuwa kwa sababu tu eti anatoka kwenye nchi fulani hatakiwi kuzungumzwa kwa sababu ametoka kwenye nchi fulani. Sasa ile taarifa mlioiona mmeisoma baadhi yenu mkanitumia kuhusu meli za Saudi Arabia zilizozuiliwa kupakia silaha kule Genoa, Italia, huku Wataliano wakiingia ndani ya meli hiyo kukagua, kukuta meli zile zilikuwa zinatoka Maryland, Marekani, ikiwa Yanbu, meli ya Yanbu inaendeshwa na kampuni ya bahari ya Saudi Arabia. Meli hiyo ilikuwa inatoka Maryland, na vyombo vya habari vimeandika, ikiwemo Credo, na vyombo vingi vya habari vya Kiarabu vimeandika hiyo taarifa. Meli ya Saudi Arabia ikiwa imesheheni silaha ilikuwa ikitoka Maryland, ilitia nanga Italia ili kuongeza kupakia silaha zaidi zinazokwenda Israeli.
Israeli ilikuwa inakwenda. Sasa hayo sio maneno yangu, wala sitaki kuichambua sana hii taarifa. Ukiwa unajisikia au unapenda kufuatilia habari, ingia kwenye vyombo vya habari, nenda kaitafute hii taarifa, halafu uitafute ukweli wake, tujue ukweli wake ni upi. Mimi ninachokiongea au wewe ambaye unataka kubisha taarifa ambayo imeandikwa duniani, kwa sababu hii ni taarifa ambayo ipo duniani, isipokuwa mimi nakusomea tunakukufikishia hii taarifa. Lakini ni kweli au si kweli kuwa kweli Saudi Arabia imehusika na hili? Mbona Saudia, huyu former Saudi Arabia intelligence, huyu kuna kanali wa zamani wa ujasusi wa Saudi Arabia, Rabia Al-Anzi, mtafute Rabia Al-Anzi, halafu nenda kasikilize nukuu zake na maneno yake ambayo huwa anayasema. Mtafute Rabia Al-Anzi. Rabia Al-Anzi 2023 wakati wa mzozo wa Israeli na Israeli na Hamas umeanza kule Gaza, Al-Anzi alikiri kwenye vyombo vya habari kuwa Saudi Arabia inapeleka silaha kuisaidia Israeli kwa sababu nchi za magharibi zilikuwa zimeishiwa na silaha, kwa sababu silaha nyingi walikuwa wamepeleka Ukraine, kwa hiyo waliomba msaada kwa Saudi Arabia. Al-Anzi alizungumza. Rabi Al-Anzi, mtafute, usitaki kuanza kunibishia, mtafute. Alizungumza hayo maneno. Huyo ni afisa wa zamani, former, mstaafu mkubwa na cheo, yuko jeshini, ndio anatoa hizo taarifa. Kama taarifa hazikuwa za ukweli, kwa nini serikali ya Saudi Arabia haijamkamata? Kama taarifa si za ukweli na serikali ya Saudi Arabia inapingana naye kuwa hii sio taarifa halisi, kwa nini hawakumchukua, kumkamata au kumwajibisha kisheria? Kwa nini umetoa hii taarifa? Kwa nini waliamua kumwacha? Maana yake ni taarifa halisi. Lakini sio hilo. Juzi kwenye mzozo wa Iran na Israeli, huyu huyu Al-Anzi alitoa taarifa nyingine akisema kuwa Saudia ilitoa usaidizi kwa Israeli, ilikuwa ikinaunga mkono Israeli kwenye vita, ikifungua anga yake Israeli iweze kutumia anga na kuweza kuzizuia droni za Iran. Hii taarifa nilitoa kipindi kile na nikasema imeandikwa na vyombo vya habari vya Israel, lakini Al-Anzi pia alisema. Sasa hii vita mmeelewa ilivyo, mmeelewa mzunguko wa vita ulivyo, lakini niliwahi kuambia kuwa makubaliano ya Israeli na Saudi Arabia yalishafikiwa zamani. Yani hivi kilichokuwa kimebaki ni kutangaza tu kuwa lini watatangaza, lakini katika yale makubaliano ambayo Israeli wana uhakika na kile wanachokifanya, tayari Saudi Arabia hakuna sehemu ambayo Saudia alikuwa ameitanguliza Palestina. Kinachotokea hivi sasa Saudi Arabia kushughulikia kuwa hatuwezi kuitambua Israeli mpaka uwepo wa Palestina, hizo ni story, kwa sababu tayari mazungumzo yalishafanyika zaidi ya miaka miwili wakati wa utawala wa Biden, na wakawa wameenda mwisho kabisa. Yani kama loading ya Saudi Arabia na Israeli, niliwaambia wakati ule kabla haijatokea, niliwaambia tunaenda kushuhudia Saudi Arabia akianzisha uhusiano na Israeli. Ilikuwa loading iko naweza kusema 85, kama ni loading iko asilimia 85 ilikuwa imefika. Kwa hiyo ilikuwa imebaki kidogo sana. Yani ilikuwa imebaki ni kutangaza. Na moja ya sababu kubwa niliyowaambia ya mzozo hii Tufani al-Aqsa ilipoanzishwa, niliwaambia kuanzia mwanzo wakati ule kuwa lengo kubwa lilikuwa kuizuia Saudi Arabia isianzishe uhusiano na Israeli. Ndiyo Tufani al-Aqsa ilipoanzia, kwa sababu tayari taarifa zilikuwa zinaonyesha wazi kabisa kuwa wanakwenda kuanzisha uhusiano ambao ndani yake hakuna azimio linaitwa Palestina. Hakuna Saudi Arabia, hakuna azimio lolote la Palestina. Hiki kinachotokea hivi sasa kwa Saudi Arabia kujionyesha yuko mbele ni kutaka kununua uaminifu kwa jumuiya kubwa zaidi anayoiongoza duniani ya Waislamu. Anajaribu kununua ule uaminifu. Najua yanawakera, yanawaumiza, lakini hatutaji kuhusu dini. Tunazungumza kuhusu utawala wa kifalme wa Saudi Arabia na yale unayoyafanya. Hapo tuwekeni dini pembeni, tuzungumze kile kitu reality. Ukibisha uje na fact, so ubishe kwa sababu unataka kubisha. Unachafua wewe nchi, sijui leta hoja hiyo. Chafua chafua nini? Leta hoja, usitake kuchukua tu kuwa unatumika. Unatumika, pangua hoja. Hii taarifa imeandikwa hivi, leta hoja yako. Hajafanya, amefanya. Video zinamuonyesha Mohammed bin Salman akiwa na Epstein, kataa kuwa sio yake. Hii video sio uanze kuchambulia mtu ambaye amekuletea kukuonyesha kuwa tunakuonyesha hiki na hiki ndio kimetokea hivyo. Sasa ukipinga, pinga kwa hoja, usipinge tu kwa sababu unataka kupinga tu.
Rahby Digital, haki na ukweli.